Na bwa butumwa navuga ngo wowe urasigarana iki mu mutima wawe? Sigarana icyo kintu navuga ngo ibi birori ndabikora nishimane n'umuryango, abavandimwe, turye tunywe, ariko mu mutima wawe usigaranye iki? Ni ibyo ngibyo mu by'ukuri buri wese amenye ko yasigarana ikintu cy'ingenzi, urwo rukundo wakunzwe nawe ugerageze kurukunda abavandimwe bawe. Ni hivyo kwa machache na kwa mafupi naweza nikasema kwamba Kristo aliyefufuka ni Kristo aliyetupenda. Kwa kusherehekea siku hii ya Pasaka ni kwa kusema kwamba tunabaki na kitu gani? Kusherehekea kwa vitu ambavyo vinaonekana nyuma, tunakula, tunakunywa, ni bora, ni vizuri. Kama kawaida kwa mila na desturi za watu wote kwa ujumla na kwa Wanyarwanda kwa namna ya pekee, watu wakiwa na sikukuu na sherehe wanapika chakula, wanaleta kinywaji, wanafurahi pamoja kwa familia. Lakini kuhusu Pasaka, mtu kama Mkristo anapaswa kujiuliza, ndiyo nafurahia Pasaka, lakini napaswa kujiuliza ninabaki na nini kuhusu kiroho? Yesu aliniachia nini? Yesu aliyenipenda akasulubiwa msalabani alinipa upendo. Damu yake inaweza nisaidie ili nami nipende ndugu zetu. Ninapaswa kuwapenda kwa sababu nisipowapenda mimi itakuwa ni bure. That is for this celebration of our feast, Easter Vigil and Easter in general, which we will continue to celebrate from tomorrow, from this day we are on a Sunday now, and the 50 days we will be celebrating the Easter. For celebrating, it's very good to celebrate, to enjoy in eating, to enjoy in drinking, but you have to ask yourself what you remain with about the faith, about what Jesus has done on cross. He did something very important. Reason why every human being, in a special way, Catholic, Christian in general, you have to ask yourself, I am celebrating by enjoying, by eating, but this Easter is in my innermost for the love which Jesus has manifested. I have to love my colleagues. C'est ça. Nous sommes invités à aimer nos prochains parce que Jésus, c'est ce qu'il a fait. Il a manifesté cet amour, l'amour incontournable, l'amour qu'on ne peut pas mesurer. C'est l'amour incommensurable parce que l'amour que Jésus nous a manifesté, c'est l'amour de donner sa vie. Il a donné sa vie à la croix du Calvaire. Il a accepté d'être crucifié afin que nous ayons la vie, afin que nous ayons la guérison, afin que nous ayons tout ce que nous avons maintenant. C'est pourquoi cette joie, il ne faut pas rester comme rien n'était.